Ikifika saa 2, saa 2 ndio hii imefika, na tuko naye Mohamed Zuber Ahmed ambaye ni kiongozi wa vijana na pia Board of Directors na Nurturing Stars Organization. Yuko ndani ya studio, lakini nitampa fursa aweze kujitambulisha muda si kitambo. Lakini kwa sasa nirudi huko kwenye mitandao ya kijamii. Nani ambaye kwamba anatufuatilia, unaisikiliza kutoka wapi? Swahilipotfm itakuwa inapendeza zaidi bwana tukiweza kujua. Said Siwale anasema yuko Bondora pale, anatusikiliza kutoka mtamboni pale, anasema ahlan wa sahlan wa marhaban, umekuwa Hamza. Okay, sawa sawa. Alafu kuna Salim Chima, asante sana. Kuna Msua Mdumudrik pale, asante sana. Bikadama Mwara, asante sana. Lakini kuna Ngala Omar Safi, kuna Robert Obodizo kutoka hapa hapa Likoni. Leo unavuka ndugu yangu ama unabaki Likoni? Unakuja mjini? Douglas Dabos, safi sana. Lakini pia kuna Papa Travis Descott pale, Rama Nasri yuko Nyali kule Umoja anatusikiliza. Martin Katana kutoka Likoni Maweni pale, safi. Alafu kuna Edison Fondo yuko Mtondia kule, naye pia anatufuatilia kwa umakini. Lakini kwa sasa niweze kumpisha hapa mgeni wetu aweze kujitambulisha kwa uzuri na kwa utendeti. Karibu sana.
Assalamu alaikum wasikizaji wetu wapendwa. Kwa majina kamili naitwa Mohamed Zuber Ahmed. Najulikana sana kama Bilal Jokia. My nickname ni Bilal Jokia. Bilal Jokia ndio nickname ndio nickname yangu.
Bilali. Oh, kwa nini Bilal Joki?
Ni story ndefu sana lakini mamangu alikuwa anapenda kwetu shangazi ndo huwa anaweka majina.
Okay.
So mamangu akapenda Bilal, lakini shangazi yangu akapenda Mohamed Zuber.
Okay. Oh.
Ukiniona naonekana kama Msomali lakini mimi ni Muhindi.
Oh, wewe ni Muhindi.
Ushaelewa? Mimi ni Muhindi. Nilijua utacheka tu sasa. Umeelewa?
Unajua kwa nataka kusema neno lakini nikasema ethics zangu kweli zinaniruhusu hapo utani nitakuwa nimeupitisha mbali.
Ay,
Sasa ndo maana nimecheka nikaiacha.
kabisa. Mimi background yangu mimi ni maritime.
Oh.
Yes. Nimeweza kufanya kazi miaka 13 kabla ya kuacha na kuanza shirika langu mwenyewe.
Okay.
Nimeweza kufanya kazi pale Seko kama procurement officer for 13 good years.
Okay.
Mambo ya maritime affairs nayaelewa nje ndani kabisa.
Maritime. Twende leo hapa kumbe kuna vichochoro vingi tutapita tupate majibu. Twende.
Upande wa kazi nashukuru. Kisha tumeweza kufungua shirika letu ambalo ni Nurturing Stars.
Okay.
Shughuli yake ni sisi tunaangalia vijana, namna gani tunaweza kuwakuza vijana, na mingi tuliweza kuona siku moja kuwa tuna gap katika community na vijana wetu wengi hawajielewi.
Okay.
Kwa nini hawajielewi? Ndiposa sasa tukaweza kuanzisha jopo hili la mentorship, mimi na mwenzangu Samir, na hivi tunavyozungumza tumeweza kufanya mentorship takriban vijana 5700 takwimu hizo wa hapa Mombasa.
Okay. Okay. Wawapi hao vijana 5,000?
Tumeanza na Alidina, nakwenda schools. Tumeanza na Alidina, tukimaliza ikawa very successful. Ziko katika portal zetu, YouTube yetu inaonyesha kazi yetu iko kwenye mitandao, alhamdulillah inajulikana.
Okay.
Tukaenda Alfarsi, tukaenda Mvita Boys, tukaenda Chuda Khamis, tukaenda tukavuka upande wa Nyali kule kuna Iman Girls, tukaja tena Mbaraki na mwisho tukamalizia na Star of the Sea.
Oho. Kazi kubwa hiyo ambayo kwamba bila shaka mnaifanya. Sasa leo hapa umekuja tuje tuzungumzie hao hao vijana lakini
Naam, vijana on another perspective.
kwenye uongozi na masuala mengine ya kumkuza kijana vile ambavyo kwamba umehesabu. Lakini sasa kabla tuje huku kwenye uongozi, umetaja maritime. Nimekwambia tunaanzia hapo hapo.
Tuanze baba.
Kwenye maritime changamoto iko wapi? Manake kuna wizara ilikuja bahari, tuna maritime si yahusiana na haya maji yenu, haya maji ya blue.
Kweli. Kweli.
Sawa, uchumi samawati.
Uchumi samawati.
Imekuja hiyo wizara nafikiri kuanzia wakati wa Rais Uhuru mpaka sasa wizara bado iko tena.
Kenyatta. Naam. Ipo.
Wizara yenyewe kwa bahati nzuri Mungu ameipatia viongozi kutoka hapa hapa.
Kabisa.
Mara ya kwanza ilikuwa Kwale, mara ya pili imekuja hapa kwenye kitovu kabisa.
Kaja Mombasa. 001.
Imekuja hapa. Lakini Mpaka sasa sehemu kubwa watu wanaona kwamba hakuna tija ya huo uchumi samawati. Wewe ukiangalia kwa upeo wako na weledi wako miaka 13 kwenye hilo shirika, tatizo liko wapi?
Mimi nasema kitu cha kwanza kubwa, hakuna awareness.
Okay.
Tuko kwenye ufukwe bahari, tuko kwenye ufukwe bahari, lakini hakuna awareness.
All right.
Tumeelewa, tumekuwa wa kwanza wa kulalamika hizi vitu, tumekuwa lalamishi tele. Lakini ndugu yangu Salim, kusema la ukweli, mimi nimeweza kuona mwanzo zile courses ambazo kwamba zinaweza kusomeshwa, si watu wengi wingi wa ukanda wa hapa wako, wanatoka nje.
Yes.
Tuna source labor nje. Vijana wetu wako hapa katika ile makampuni, tunatoa watu kutoka Indonesia, tunatoa watu kutoka na
Yani nje, kumbe hata usemi nje ya hapa pwani, ni nje kisha nje ya kweli ya nchi.
si Mimi sizungumzi, sitakuwa nitasema mtu atoka bara. Bara bado tuko Kenya. Tumeelewana, eh? Lakini biggest issue comes that number one, watu wetu tunao labor iko. Kwa nini watoto wetu wanakwenda kwenye macruise? Tumeelewana? Vijana wetu, we have a lot of kids. Mimi nakwambia tuna watoto wetu wingi ambao wameweza kusomea and they are capable.
Okay.
Lakini sasa hatuna mashirika. Shirika ambayo iko sasa ni Seko, ya pili ni Komako, nyingine ni shipping vessels. Where will these kids go?
Oh.
Niambie, where will these kids go? Alafu pia nimeona sahi kuna msukumo mkubwa. Nimeona Waziri Joho akiingia, ameenda kule London, ameweza kusign zile ma MOUs mingi. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu kuwa hili ninio litaweza kufunguka.
Okay.
Lakini pia na kufunguka, kazi pia zifunguke. Si kwa sisi twatuma tu watu wetu wanakwenda cruise sijui wapi. Hapa pia tunataka bandari yetu hii inataka watu pia. Sio? So I think they should work on a framework ya sisi vijana wetu, na nimeona Mvita MP wanaweza kufanya mambo ya STCW. Zamani nikueleze kuhusu STCW, mtu alikuwa anaona tu unachukua STCW basi utapata meli.
Okay.
Hauwezi kama hauna zile skills zinazokuwa required ndani, ambao STCW ni watch peke yake, una watch safety nini, hizo ndo vitu, hiyo ndo STCW.
Skills zinazohitajika ni gani?
Skills zinazotakana pale ndani, kuna engineering ambayo unakuwa na chief officer pale.
Okay.
Alafu manake kuna katika meli kuna vitu viwili baba. Kuna deck na kuna engine room.
Oh.
Sasa kuna watu wa engine room tofauti na watu wa deck tofauti. Kule unakuwa deck unakwenda mpaka unakuwa chief officer wa deck. Baadaye ni kama unakuwa kapteni. Alafu unakuja chini kule pia kuna greaser, kuna engineers wale, umeelewa? So that kwetu sisi haijakuwa exploited. Na kisha pia wanaokuja kutoka nje pesa yao ni mzuri. Hapa sisi wale watu wetu kidogo
Tunawafinya.
nawafinya kidogo.
Unajua mimi kuna vitu ambavyo wanaviona na tunalalamika kwamba ajira hakuna. Na ni kweli, maanake tunasafirisha leba nje ya nchi. Na mara nyingi hapo wakizungumza kwenye hiyo hiyo wizara mambo ya uchumi samawati, si uvuvi upo. Wakija wanazungumza sana cold room.
Kweli. Mambo ya cold storage na nini.
Tunaweka. Lakini na wavuvi ukiwapata wanakwambia hawana vifaa vya kisasa vya kuwasaidia wao kuvua kwenye yale maji ya, manake kuna
Kweli. Kweli. Deep sea, kuna deep sea, shallow waters hizo.
kuna county, national na international.
Yeah.
So wao wanaishia kwenye maji ya magoti ya county waters.
Yes, very true. Very true, very true.
Hata hayo national pia kidogo yana ugumu.
Very true.
Changamoto iko wapi wakati hiki ni kitengo ambacho natakana kukikuza?
Wallahi kusema la ukweli, sijui, wajua hii blue economy ni wizara naweza kusema iko na shilingi mingi sana. Pesa ni mingi sana. The only thing mimi nita dwell on is awareness, awareness, awareness.
There is no awareness.
Ukijua tayari, wajua wewe nikikwambia, unajua hii Malindi, hapa Malindi tunasafirisha prawns, tunasafirisha lobsters, crab, zinaenda Brussels.
Yes. Ubelgiji.
Brussels inaenda, hiyo ndio market kubwa.
Wanatoka Malindi pa?
Wanatoka hapa Malindi. Hapa Malindi.
Awacha bwana.
Mimi nakueleza. Mimi nimefanya kazi East African Seafood. East African Seafood is a subsidiary ya Alpha Logistics, Alpha Group of Companies.
Okay.
Tumeelewana? Sasa hapa ni ninio kubwa yetu. For fishing industry ni kubwa sana. Na sisi tunajiona kama sisi ni maskini. Bro, this sector brings a lot of money.
So what's the problem? Wewe uko kwenye leadership, unaelewa what's happening?
Nakwambia
Ikiwa umesema tunasafirisha nje ya nchi, umetaja mwenyewe Brussels.
inaenda Brussels. Na mimi nina imani sisi hatutaangalia nyuma. Tuangalie haya ya mbele. Amesema Waziri Hassan Ali Joho ameweza kujizatiti kwa kulivalia njuga hizi vitu. Nimeona ameanza ma landing site, amekuja pale Old Town pia. The only thing sasa sahi is needed is to empower this fishermen with proper gears, watu wafanye partnership, waletwe watu, yani waletwe wale ma investors, na hili jambo tutaweza kuli exploit vizuri sana ndugu yangu.
Okay, haya tuachane na hilo la maritime. Tuingie sasa kwenye uongozi. So vijana. Juzi hapa Tume Huru ya Uchaguzi imefungua fursa ya kwamba tujisajilini jamani, na wanalenga tuseme kama milioni 6 hivi ndio target yao, 5.8 kama nitakuwa sijakosea. Lakini kitakwimu mpaka sasa hairidhishi, na nafikiri hawa ni wale ambao kwamba hawajasajiliwa, lakini wengi wao ni vijana. Nafikiri 2006, kuanzia 2006 hapo kuja hivi, ambao wanatakana nao pia waingie kwenye hilo daftari la kudumu. Changamoto ya vijana kuweza kushiriki kwenye kujisajili na wao waje waitafute, manake inaitwa demokrasia ya zoezi la kupiga kura 2027. Tatizo ni nini?
Nafurahi mimi umesema demokrasia, si demokrasia.
Sasa vile umesema wewe, inakaa kama kwamba kwa vijana ni demokrasia.
Najua mimi kusema la ukweli, nitachukua mkondo miwili.
Okay.
Sitalaumu sana vijana na sitalaumu uongozi ambao ulioko.
Okay.
Lakini changamoto kubwa tulonayo yaanza na wazazi.
Wazazi.
Tuanza na wazazi. Kwa nini wazazi?
Kosa.
Najua kisema hivi wakati ilikuwa niki prepare hizi naja kusema nini. Nikakaa nikafikiria kiini, wajua there is ile ambayo kwamba unaanza nayo, wapi tulikosea.
Okay.
Sawa? Influence ya kutoka kwa wazazi. Niambie kwa nini?
Ndio hiyo sasa ndo nimeshangaa.
Mzazi mkubwa, mzazi na words have power.
Okay.
Words have power.
All right.
Mimi nakaa mtaani, community yetu tunakaa pamoja. Mimi naenda kuchukua kura yanisaidia mimi nini?
Oh.
Message yaja, mimi naleta kwenye message inaingia kwenye kichwa changu. Kwa nini mimi nataka kura? Mi hawa wanisaidii mbele nyuma, kijana yuko pale. Mzazi wangu ananiambia mimi sisaidii, nende nikachukue 200 ya yule kiongozi, nikimaliza hapa nakuja.
Oh.
Kwa hivyo mimi sina haja. Na sahii vijana they are aware of what they need, right zao wanazijua. Huwezi kumpeleka kijana kifalafala, he will ask you questions mpaka wewe mwenyewe ushtuke, hapa vipi boss? Ushaelewa?
Ndio.
Sio vijana wale wa on 90s ambao wajinja millenniums, vipi mnakwenda unaenda kama kondoo, yani mmoja akiruka ukitoa ile nio sote tunaingia.
Sio kina sisi kwa ufupi. Wewe umeanza.
We were not questioning things.
Sisi wasema tuenda kikondo.
Inaenda kikondoo. You are not questioning things, Salim. Lakini hawa ambao wanaojiita Gen Z, Gen Alpha, they question each and every move. Mimi I have a kid, ana miaka 7 sasa.
Yes.
Each and everything he has to question. Baba, why this? Mimi naoniambia niinuke nende asubuhi skuli. Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini nakwenda skuli? Baada ya hapo mimi nitapata nini? You want me to go and pray? Why should I pray?
Kwa hiyo umesema sisi tuenda kingonda ngonda sisi.
Sasa huyo Sisi ilikuwa ni ukitolewa macho Umetulia, attention.
Attention.
You don't want to say
Hakuna mtu yuongea. Ishara tu.
Macho ishatolewa, wajua haya kuisha. Mtaani pale issue, unaona, wacha mimi.
Acha nipoe.
Lakini sahii hapa we toa macho, yeye atatoa macho. Tumeelewana? Sasa hao wazazi inakuwa psychologically wewe unakuwa influenced. Wewe ukija ukiinukia waona hili jambo la representation halina faida. Mimi naenda, what is, yani napata ni twende leo tutakwenda, tutaitwa, tutakula ngoma, tapata 200 yangu.
Simbaropa.
Tapata 200 yangu, story imeishia hapo. Umeelewa ndugu yangu Salim?
200, 500, 1000.
Yani wewe bora tu utapata pesa yako, wewe utaenda zako. So these people have lost hope.
Oh. Now come to think of it, sasa hiyo ina sink. Hiyo nimekupata. Changamoto ni sisi kweli. Ni wazazi.
Sisi tuanza hapo, hata tusende kwa kiongozi. Wajua sisi, mimi nasema hawa viongozi sisi sometimes tuwalaumu bure. Umeelewa? If the foundation
Una aspiration ya kuwa kiongozi au mbona unawakingia hao? Sisemi unawakingia kifua.
Hayo leo sisi tuko hapa kwa vijana tuangalia. Tuna 18 month ya kudecide do I want to be a leader or not. But I'm a leader in my oh, ushaelewa?
Or I want to be a follow. You are a leader on Yes.
I'm on my capacity. Ushaelewa?
True.
So do I want to be in an elective post? Tutaangalia hapo mbele.
Okay.
Umeelewa ndugu yangu? So nimesema wazazi ya kwanza, ya pili jamaa wame lose hope, eh? Wame lose hope. What is in vijana?
Nani sasa?
Vijana tunazungumzia vijana Wame lose hope.
Wame lose hope. Kwa nini?
What is in for me? Mimi nimepiga kura. Sasa alafu hawa vijana ndugu yangu tunaweza kuwa categorize mara mbili.
Okay.
Kuna wale ambao wanaojielewa, they are aware of what is happening in the country, and kuna wale ambao kwamba sisi tuko tu, wewe njoo hapa leo tuna meeting, tutakuja. Yule ambaye kwamba anataka decision making on the table, what is it for me? Mimi nakuja hapa leo, Salim unaniambia bana, nipigie mimi kura. Nitakupigia, lakini sisi tunataka collaboration, we need partnership. These are the kind of vijana ambao kwamba wanaojielewa. Hawa ndio sisi mwanzo tunawataka hawa ambao wanaojielewa. You get? Lakini sasa mtu atakwambia what is in for me? Hakuna, wewe uje umfuate.
Kwa sababu wengi, sehemu kubwa ya vijana wengi wanapenda shortcut, apate haraka ama
Sasa hii
ndi hiyo. Hiyo nayo iko.
Sasa kwa sababu gani?
Sijui.
Kwa sababu gani? They are missing, they don't have role models. Kwa sababu yule ambaye kwamba yeye anamwangalia yeye ndio yupenda shortcut zaidi. Yule ambaye yeye yumwangalia apenda shortcut. Sasa wewe utafanya nini?
Wewe pia nao upige shortcut.
Easy money, there is easy money, do this, do this. Kila mtu sahi mimi nakwambia yataka aona njia ya kukata ni kuwa katika leadership, nini, elective position. Urongo kweli? Atapata matenda, atapata nini, atapata.
Hiyo ni kweli.
Lakini wewe ulize mtu wa kisawasawa, when you are interviewing wale leaders, aspiring leaders coming here, mwambie nini imekusukuma. Kitu ya kwanza wallahi atakwambia, wajua nini, mimi nimepata msukumo na jamii. Jamii wameniambia nisimame. Wewe umefanya nini hata sasa paka uwe kiongozi? Niambie mimi nimeona viongozi. Sisi tumekaa kwa jamii. Mimi nimeanza kufanya community work nikiwa standard 7, 204.
204 unafanya community work.
204. I am 35 years old sahi. Wakati kansela wangu akiwa ni kansela Amur.
Amur.
Niko Tijara, nimeanza hiyo kazi Tijara Tuition Center. Hizi ni tuition ambazo zilikuwa under Mewa.
Nazijua.
Haya, shughuli nimeanza huko. Leo mimi nikitaka uongozi, nikija nikikwambia, nitakwambia matatizo yetu ya community ni ABCD. Vijana nimeona, I have gone through the transition, nimepitia mentorship, nimepitia, nimeona how leadership is, nimeangalia yani, ushaelewa?
Kwa hivyo una miaka 20 wewe kwenye hiyo safari ya kujua matatizo ya huko mashinani.
Umeelewa ndugu yangu? Sasa mimi leo nikija nikisema nataka, nitaeleza achievement zangu
So
kuanzia Tijara mpaka Nurturing Stars. Niulizie viongozi wa sasa mfanya nini? Kiongozi takwambia mimi bwana nilionekana nasaidia saidia, nasaidia na picha napiga Ramadhani natoa chakula. Basi imekuwa sasa hizi vitu one politician jina yake nimesahau, alikuwa anaambia wenzake na ikatolewa kwenye zile tuku habari kuwa this time kama wataka kuvie for MCA kama hauna milioni 20, MP sijui milioni 100 na governor sijui milioni 300, hata usifikirie wewe kama wataka uongozi. So nikajiuliza, kwani huu uongozi ni watajiri peke yake?
Ndio, tumeushapu hivyo. Ama unataka kukataa?
Ndio hivyo sasa, that's the problem. Kijana leo, kijana akitaka kitu cha kwanza kusimama atafikiria nini?
Senti.
Sema ndo mimi nitatoa wapi pesa? Kisha yule yule kijana ambaye sisi tunayemtegemea ataingia kwenye system, labda amefanywa sponsoring, atasikiza wewe ama atasikiza yule amekamsponsor?
Atamsikiza aliyemsponsor.
Sasa the only way hapa ni sisi vijana tuache makelele mwanzo.
Hilo la kelele, manake sisemi kwa vibaya, tulikuwa na kelele mwaka jana. Wakaamini kwamba ilizaa matunda kwa baraza la mawaziri kuvunjwa, lakini likaja likaasembliwa tena, tukaona sura mpya, lakini zile ambazo kwamba hata nyingine walikuwa hawazitaki bado zikawa pale pale. Mwaka huu bado tulipiga kelele. Vijana hii kelele wataimalizaje?
Waona ile kelele ya kwanza was essential for the country to understand that vijana wamekuwa frustrated.
All right.
Sababu huwezi kuniambia wewe uko kwenye uongozi umevaa saa ambayo kwamba inaweza kulisha kijiji kizima. Umeelewa?
Na nakuelewa.
Ukija ukiangalia uniambie source of hiyo income yako haiingiliani kabisa pale mahali wewe unapotoka na pale mahali wewe uko na waelekea, haielekeani.
Haielekeani vipi? Lakini sina biashara zangu, sina nafanya na mambo yangu ya kando kando na hiki mlichonipa.
Nafikiri Salim wewe wakaughaibuni hukai Kenya. Nafikiri wakaughaibuni, lakini vijana walikuwa wako very frustrated and that time was justified.
That time, ile ya mwaka jana. Yes.
Na kitu kimoja tu wameprove na sisi wenyewe tumeweza kuona kwa vijana tukiwa kitu kimoja, tunaweza, we are 75%, boss, of the population of Kenya.
Ndio. Out of 55 million, 75
Haya. 75%, boss. Salim, sisi we can change every, hata leo tukitaka tunataka rais wetu tunaweza kuleta. Lakini problem yetu tuko scattered.
ni nini? Why?
Hatuko pamoja. Nguvu moja yataka tukija pamoja mambo mingi yanakuwa rahisi kwetu sisi.
Okay.
Ndio maana tukasema umoja ni nguvu. Sasa katika ule umoja wetu, hii Gen Z ilipoweza ile uprise ilikuwako, kuna wengine wakaja wakaona basi sasa wenyewe wale wanasiasa walikuwa wakisema kwa njooni sasa tukaeni. That was the right time kwa Gen Z waje waungane, they sit on the table and demand what they need. Umeelewa? Kuja Waarabu wasema aljunu, jununu, not jununu fununi, yani shababu kwa ni shababu ni ile ujana ni
Ujana ni moto.
moto. Unakuwa yani wewe kama mwendazimu, yani jambo ukishaliweka wewe ni hivyo tu. So pale ilikuwa tokee viongozi wa kisawasawa wasiangalie mambo ya viti vao, wa organize hawa vijana ule ukweli ukweli. Come organized, you will be listened. Umeelewa? Leo mimi nitakwambia kama Cristiano angekuwa cheza boli peke yake tungemjua?
Hau uongo.
Ha? Alipaka akawa kwenye nini? Timu. Sio?
Ndio.
Timu ndo ikarepresent bana paka Cristiano akawa yule amekuwa. Mazoezi tumefanya pamoja, kila kitu tumefanya pamoja. Paka tukaja kumjua Cristiano nani? Basi vijana jamani, tukiwa pamoja, tukileta akili zetu pamoja, we are brilliant, boss.
Cristiano Ronaldo. Inaweza. Now, kuna yule kijana ambaye anakusikiliza sasa hivi na pengine wanatafuta hiyo suluhu. Na sasa hivi ni kama ambaye hiyo 75% ni kama ambaye imeparanganyika. Na hii nchi, ukweli usemwe, tusio wababaishaji, kwamba tumegawika kimapote mapote ya kikabila. Na kuna mwingine hata alithubutu kusema kwamba hata hao vijana na wao pia hufika wakati wakaangaliana kikabila. Ukiacha ile ya mwaka jana uprising, sikuona huo ukabila, walitoka kona zote, makabila yote wakaungana na wakawa kitu kimoja.
And it was very nice, eh?
Yes, that one I agree.
Very nice. Mwanzo tena ukitoka, umetoka unakula debe. Uko ndani ya city center, wewe unakula debe, uko vizuri.
Yes. So una uhakika ya kwamba huu ugonjwa wa ukabila hauwavurugi hawa vijana ambao kwamba sasa hivi hata hatujui wako wapi. Na huo umoja ni kipi kifanyike ili huo umoja wa mwaka jana tuuone wakati tunakwenda hapa mbele?
Mimi nataka niambie vijana wenzangu, mara nyingine haina haja utumie nguvu.
Okay.
Haina haja utumie nguvu, tutumie ni akili. Wazee wako wapi? Wamekuwa kwenye, wanajiset kwenye political parties. Umeelewa?
Ndiyo.
Wana form alliances. Ni wakati vijana waweze kuwa na mentality ya Kisomali.
Okay.
Naona Kisomali?
Subiri tena. Umesema ni wakati vijana
Wawe ni mentality ya Kisomali.
Okay, tuendelee.
Sawa?
Hiyo mentality ya Kisomali ni ipi? Na kwa nini hiyo?
Leo mimi nataka uangalie Northeastern.
Yes.
Look at the Northeast. These people are, yani ni makabila tofauti kweli, wana shida zao, wana changamoto zao nini, pia wana ule ukabila ndani ya Usomali.
Wana changamoto za.
Kuna ukabila hii sisi hatuwezi, lakini inapokuja kwa jambo lao la kuonesha watu huku kwetu, inakuwa leo hakuna huwezi kumwona Msomali hayuko kwenye party, kila party.
Kuna
Hata hii party juzi ya Sonko tayari Garissa wameweza kuja align na hiyo party. Angalia tu wako kila mahali, everywhere. Leo we niambie sekta gani huwezi kumwona Msomali? Sekta gani?
Wako kila mahali.
Security wameishikilia from Nurdin Haji, Duale mpaka military intelligence wako wao. Ha? Watu wao wako wingi, wanasukumana. Sisi vijana shughuli yetu is very simple. Let's come together, let's form that alliance, tuwe pamoja. Hata kama wanataka kuleta vijana, tunataka kuleta political party yetu, nani ametuzuia?
Hakuna
Sasa tuje vijana wote, watu waone, kabla tusichague ati kiongozi, tunataka kiongozi mwanzo. Let's come together, let's come together, tuje pamoja, region zote, tabaka zote, kwa msukumo under one party and we see.
mmoja.
Na kama hatutaki hivyo, basi kuna parties ambazo ziko. We have ODM. Angalia ODM. ODM mwanzo inakuza vijana sana. Leo angalia, we have Fikirini
PS ulikuwa naye juzi.
PS. Atoka wapi? Haya, atoka wapi?
Toka
Alikuwa youth leader wa Kilifi ODM. Umeelewa? So come to ODM. Njooni ODM huku. Nasema waje ODM vijana, watu waingie huku.
Waje.
Tupigane hivyo, tupigane twende hivyo. Umeelewa? Waende vyama vingine pia.
Bilal.
Najua waja wapi lakini na kuona waja wapi.
Asa.
So let the, na kama umeona you cannot form the alliances, then scatter in big numbers. Nenda ile chama ambao waona manifesto ya ile chama ina align na wewe. Lakini mwisho wa kuisha, we are not going to go blindly. Unaenda pale tuna negotiate what is us. Wewe sio ati tuna discuss mambo ya vijana, anaidiscuss mambo ya vijana ni mzee wa miaka 50. Yeye bado pia ni kijana.
Youthful senator.
Youthful kwenye roho yake.
Youthful senator. Yuko ODM.
Sisi
Youthful senator. Party leader.
Tafadhali. Tafadhali bwana, unanikona lakini hii conversation sijataka bado. Tumeelewana lakini.
Yes.
So ndugu zetu, wakati imefika vile ambao tunapangiwa na sisi tuanze kupanga wenyewe.
Sasa hapo kwenye kupanga umetaja, mi napenda unazungumza kwa ghera, kwa ujasiri, kujiamini na unafunguka kwenye vyama vya kisiasa. Na siku hizi yani mtu akilala akiamka, chama cha kisiasa kwenye hii nchi ni biashara. Mathalan umetaja ODM tangu mwaka 2005 mpaka sasa miaka 20. Saizi tuweza tukasema hicho ndio chama ambacho ndo kikongwe
Kikubwa Eastern Central Africa.
Haya. Yani najizuia lakini
Ni chama kikubwa, na tuseme ukweli, ni chama kikubwa kimeweza. Hakuna politician ataweza kuzungumza katika hao wazee hajapitia. Hata rais wetu pia alikuwa ni Bas.
Alipitia. Sasa wewe unaona kuna tija ya hawa vijana kuchagua chama kilichopo, whether sema ODM, kuna UDA, vitaje hivyo vyama vyote, ama itakuwa bora vijana wakaja pamoja vile ulivyosema, maanake kufungua chama si kazi ngumu, si kazi kubwa, ni kwamba tu kiwe na ofisi, Kwenye ni kaunti 24 na kiwa na headquarters sijui wapi whatever, wanachama 1,000 moja katika kila eneo.
20.
Ni hizo kanuni. Je, chama chao cha vijana au wawe scattered kwenye hicho chama kikongwe ODM, chama cha Wilbaro, chama cha Sikiza Mkenya, Sikiza Ground, kuna hiki cha National Development, hiki cha juzi, na hivyo vyama.
Nasikiza ground.
Ipi njia sawa kwa kijana?
Mimi kama kijana, as a youth leader, mimi nitasema yani kama wataka authenticity na wataka kuingia, yani wataka kujibwaga kwenye kinyang'anyiro hichi, ha?
Yes.
Is better to come to ODM. We fika tu ODM. Yani sababu na sababu na we fika tu ODM. Ingia kwenye hicho chama na mambo yako ita flow. But yani tu kusema la ukweli, it is important kwa afadhali kuwa na chama ambacho kwamba kiko endelevu, kiko na sera, kinajulikana, umeelewa? Upendacho wewe, whether you like ODM, UDA, ambayo policy, ambayo ile policy zao na manifesto yao inalingana na wewe vile unavo.
Policy.
It's better to get into an existing place. Twende tupigane huko, vijana tuingieni, twende tupigane huko.
Huko huko.
Sisi tuko wingi, tunapambana, tuko wingi.
Mpambane huko.
Haya, tuendelee how things are. We are here on the table now. Kama wataka kuweka kwa nini hatuwezi kupata NEC members kwenye chama vijana? Inawezekana. Youth leaders wetu vijana. Leo county assembly, it's a youthful county assembly. Wameweza kuchanganyika, lakini wingi imekuwa ni vijana.
Ni vijana. Okay.
Uzuri si uzuri baba hiyo?
Hapo naunga mkono, ni uzuri, lakini naye bado amekaliwa.
Ha? Na vijana mpiga kazi. Vijana, sasa mambo ya kukaliwa wewe wacha mwanzo. Angalia wako ama hawako.
Haya. Wako tatizo.
Wako. That is number one.
Oh, kuwepo tu, lakini unakwenda kama gogo.
Sasa kuwepo mwanzo, ngoja taratibu tunakuja. Sasa tumeweza kuweka, sio representation is there.
Yes.
Sasa wewe kama kijana umeweka kijana mwenzako pale, msukumo unakuja vipi? Wewe utamsukuma yeye. Na once you are pushing na kuna force, utasikizwa hautasikizwa? Yule atakusikiza hata kama awe akona godfather gani, kwa sababu mimi kesho nitakuimpeach. I will impeach you boss.
Na maisha ya mkato
I will impeach you very simply, very simply.
ya pesa hizi, pesa 8.
Sasa tutaratibike. Si mimi ndo ni kijana? Si mimi ndo nimekuweka pale?
Ndio.
Nikikuweka pale kama kijana mwenzangu, mimi kitu cha kwanza nataka ufanye nini?
Oh. Ufanyie kazi.
Vijana. Wadi yangu ile ambayo kwamba nimekuweka wewe pale, nataka ufanyie justice wale vijana. Lete mambo ya policies za vijana, uangalie vizuri mambo ya job creation. Wewe kama unaona unemployment is an issue, si employment ni issue, sio?
Yes.
Sasa waona makazi, sote hatuwezi kupata makazi, sio? Hakuna mtu anaweza, si wote tutaingia county, si wote tutaingia katika mashirika binafsi. Tunaweza create job. Watu wacha tulete investors waje hapa, lakini hayo yote yatakuwa vipi boss mpaka kuwe na msukumo
Sasa sawa. Mfano mzuri, wewe mji wa kale Old Town huko umekuweko kwa muda mrefu kuanzia
sana. Nimezaliwa Old Town. Nimesikiza story ya Old Town. Nimezaliwa, nimesoma, nimeoa na niko sahihi kazi nafanya Old Town. Sijatoka.
Hujatoka.
Sijatoka.
Umezaliwa, umelelewa, umekulia, umekunywa, umekula, yani vitu vyote wewe umefanyia Old Town. Na alhamdulillah MCA wako ni kijana. Kijana hapo kambo hapo hapo. Na wajua wa kuhesabu ma MCA wa hii county, kuna Wabamburi kijana, kuna wakule Junda, kuna Wachaani.
Kijana. Kijana. Kijana.
Yani nikiwahesabu Likoni kuna Mwamwiri,
Likoni, kina Mwamiri, kina Mwanwari,
ni Letarazi, yani Mtongwe pale kidogo, si kijana yule.
Letarazi, Ni kijana kwa moyo.
Kijana kwa moyo.
Youth at heart.
Yes. Sasa hawa wote tena unawajua wewe.
Tunajuana vizuri.
Mbona huo msukumo hautoki? Mbona huo msukumo nyinyi vijana hamsukumi vijana wenzenu? Na hilo tatizo sio Mombasa peke yake, hata Kwale naweza nikakutajia mpaka spika wao kijana.
Ni kweli.
Mbona huo msukumo hamtoi sasa hivi?
Sasa jambo sasa ni kweli. Sasa sisi tunazungumza lakini msukumo uko ama wewe hujaona?
Eh?
Oh. Ni msukumo uko ama hujaona wewe? Haujaona yale mashirika ya kijamii vile wanavyowasukuma hawa ma MCAs? Kulikuwa kuna youth policy wakati hata kijana wetu mmoja ambaye yaitwa Harith, ambaye sisi tunamuita Chicha, alikuwa pale waki question, they were questioning the assembly why things are not moving. Na msukumo mingi iko, lakini sasa misukumo yote is not collective, boss. Mimi napiga fujo, mwingine apiga fujo, kila mmoja, we are scattered.
Okay.
Lakini kama tunakuja pamoja na tupige na tulete hiyo msukumo, wafikiri kuna kitu kitatushinda, ndugu yangu? Tunarejea pale pale kwenye drawing board yetu, sisi hatuna umoja, kwa sababu pia sisi kwa sisi pia tunaoneana wivu.
Kwamba
Kwa nini Bilali yuko pale?
oh.
Mimi nishawahi kupata kijana mwenzangu tu anaambia, "Bana wewe, what is so special in you?" Yani wewe kijana mwenzangu, "What is so special in you?"
Kijana mwenzako,
Sasa wewe wajua, nikajiuliza, bana, kumbe mimi hapa yani I didn't know that mimi kumbe nina competition, bwana.
you are not special. Ukajiona huna.
Mimi I am looking at the community at a sense that sitaki chochote kwenye community yangu kwa sababu nimeona there is a gap na mimi najaribu kusaidia. Na hii ule what do we call this, wajua pia katika kusaidia jamii pia inatokamana na wewe watoka wapi,
Oh.
where are you coming from, kwa sababu kama wazazi wako ilikuwa si watu wa jamii, inakuwa very hard, by the way. Inakuwa very hard. Katika sisi shirika letu, mzazi anamwambia mtoto, "Wewe unaenda kufanya nini pale? Walipwa wewe?" Wewe katika lile shirika ni volunteer.
Oh.
What is volunteerism? Pesa wanakula wengine, wewe unafanya volunteerism. What is that? Umeelewa? But this volunteerism has to come from your heart. Alafu na pale mahali pia unatoka ni vipi? Je, wazazi wako wanaelewa yale mambo ambayo unafanya? Sasa ile mchanganyiko mwingi sisi vijana mwanzo kutokujielewa na nini, ingekuwa vizuri sana kama wazazi wetu, wingi wa wazazi wetu wangekuwa watekeleza zile wajibu wao majumbani.
Wajibu wao majumbani ni upi?
Umeelewa? You have to mold your kijana wako, umeelewa? Kama kuna issues za community, you have to at least empower yule kijana wako. Leo tuseme mfano mimi kama mtoto wangu ameniambia, "Mimi I want to engage in community." Angalia wewe pros and cons za community ni zipi, mweke katika ile limelight, umpe support kwa yale mambo anafanya.
Okay.
Lakini wewe ndo utakuwa kwanza wataka kufanya ni community hii community yetu ya Waswahili mwanzo hawa ndo wabaya ya Rabbil Alamin, hata sijui utajuta wewe. Sasa notion ya utajuta ishaingia kwenye akili, na siku ile kweli community itakuja kukutenda, utasema ni babangu aliniambia
Kwamba
hawa si watu, hata ukawafadhili si watu. Lakini itaka ujue kitu kimoja, mimi kwangu si kuangalia kwa yule ambaye mimi atanishukuru. That is not my duty. My duty is to serve my people, whether I am in a capacity of leadership, whether, lakini kuna gap nimeona nitasaidia. Wewe utanishukuru, nishukuru, utanishukuru bana, najua Mwenyezi Mungu ataweza kuniangalia.
Sasa before tumalize hii session, maanake bado dakika 10 na huwa naondoka na bado dakika 5 kwa sababu ya taarifa habari, alafu naamini una muda kidogo.
Mimi niko sawa, boss.
Okay, sawa sawa, tutaenda sambamba. Hii notion ambayo kwamba iko kwa vijana ya wao kuwa, manake wengi ninachokiamini mimi, mathalan hawa ambao kwamba nimekutana nao, kwanza ma MCA nimekutana nao wengi tu, na wao wanaamini kwamba pale wamekwenda kutafuta riziki yao wao. Na wengine wanaamini kwamba wamewekwa, tutaita zare mtaani, zare limetokea mathalan nominated hao, sawa, amepata ile hii kasumba ya kwamba nipate mimi, halafu baadaye sasa baadaye nitafikiria kuwafanyia, na kama anafanya most of it ni PR. I know of a friend of mine, sitamtaja jina, mpaka hata jana nimeona clip yake nikasema, pia huyu naye Mtoto wa juzi huyu naye pia amekuwa hivi, anaenda na huo mkumbo, wakati mimi kwenye fikra zangu nilimtarajia awe tofauti. Hii kitu kwa hawa vijana tunaitoaje ili tupate mbegu safi ya viongozi ambao hawatakuwa kama hawa tulionao?
Ya kwanza kabisa tuwe na mentorship ya vijana.
Okay. Ushafanya 5,000.
Civic.
5,000.
Sijafanya mentorship ya politics lakini.
Oh.
Umeelewa? So ni maanake angalia, ukianza kusema ati tuwabadilishe wale ambao wako kwenye viti, ngumu.
Ngumu. Haiwezekani.
Na ukitaka kubadilisha yule ambaye kwamba ni aspirant sahihi, umwambie, ndo pale mwanzo nikakwambia kila anayekuja ambaye yataka kupata kiti, yeye zare yake ajua wazi, mimi nikiingia pale nitaomoka, nitapata matenda, nitapata kujua zile hidden ways.
Pia.
Si ndivyo bana?
Kweli.
Lakini hawa vijana wetu leo tukiwapa mentorship ya kisasa wajijue. Wajua kijana mwanzo akijijua right zake ni nini, umeelewa? Alafu sasa tuchukue kura. Mimi napenda sana vile Abu Joho siku hizi anakuzunguka, akizunguka wanapiga jogging, wanafanya jogging, kisha anaambia vijana wacheni kuzungumza sana, tuache demokrasia, tuchukue kura. Wewe automatically ukichukua kura, Salim, wewe ni kijana mwenzangu. Tumeona leadership is a call. Tumeona si kila mmoja anaweza kuwa leader.
Anaweza kuwa kiongozi, yes.
Umeelewa? Na ni msukumo Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuletea. Sasa sisi tumeona Salim anafaa. Vijana tunakuja pamoja, tumekuwa aware, we know what is it, tunamweka Salim. Tunatoka pale tunatafuta mwingine, tunamweka Bilal. Tumchukua Mohamed Anwar tumweke mahali fulani. Leo tumeweza kuchukua, tutakuwa tumebadilisha at least. Sawa? Kwa sababu mimi nakuchukua wewe Salim uende pale, uenda kupigana nana MCA 34. Salim ni mmoja.
Hauwezani.
Kuna kazi iendelee hapo.
Hiyo ni kelele.
Mwisho, if you cannot beat them, join them.
You join them.
Alafu sisi huku nje Salim mbaya, lakini tulimpeleka Salim tu peke yake.
Kumbe wale wengi.
Lakini kama ni kweli, fagia bunge.
Toa. Weka wapi?
Si wewe waona? To vijana mko tayari? Wewe waona yule hafai sio? Toa.
Weka kijana.
Eka kijana na usiweke hapa peke yake. Weka mahali nyingi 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 nyingi. Umeona? Tumeona vijana siku hizi sasa wanazunguka wanataka useneta. Tumemwona Mboto, tumeona wengine wanajitokeza, ni speculation lakini they are there.
Wako.
So tuwasukume vijana basi.
Mboto huyu, Mboto hasa.
Mboto hasa anataka. So na amesema mwenyewe. So kama nini?
Yeah, amesema.
Msukumeni.
Kijana aende.
Umeelewa? Si ni hivyo. Lakini sasa kama wewe kijana mmoja, aha, tutakumchukua Salim aende pale. Haiwezi, tutalaumu bure. Tutalaumu bure.
Okay. So tukirudi nataka tuje tuanzie hapo. Huo msukumo wa kuwapata vijana wengi, plan, mipango na mikakati ni ipi? We vision unayo, lakini hawa wengine ni vipi? Umetaja kina Mboto, I think that kuna mwingine hata hapa tunaye ataka kuwa seneta.
Wala hapa kwenye ofisi yetu hii. Si baya ku dream boss, you never know, you never know.
Lakini umecheka. Nimecheka pamoja. Mpaka umesema ala.
You never know boss, dream, dream boss. Hata sisi kule chini tuna slogan yetu. Mimi na mimi mwenyewe I say I have a dream. Yes.
Kwamba inawezekana.
Basi inawezekana. Ni wewe ujipange, ujue namna gani mambo itakavyokuwa na ufike. Salim wewe ni mchokozi sana.
Tuko naye Mohamed Zuber Ahmed, kiongozi wa vijana, Board of Directors Nurturing Stars Organization kutoka Old Town. Tunakwenda kupumzika kiasi, lakini tukirudi tunarudi naye, usende mbali. So tuko naye hapa bila shaka Mohamed Zuber Ahmed ambaye ni kiongozi wa vijana, Board of Directors Nurturing Stars Organization ambayo inapatikana mji wa Kwale, lakini imezunguka tuseme Mvita nzima hii, lakini pia na maeneo mengine ya jimbo hili la Mombasa katika kutoa ushauri, katika kuelimisha, lakini pia katika kuwajengea utimamu wa fikra. Nazungumzia vijana. Sasa tumeanza mazungumzo mwendo wa saa 2 na tunaendeleza hapa kama robo saa nyingine inayokuja mpaka mwendo wa saa 3:30 pale, ili tuweze kumwachilia na yeye akafanye mengine kwa ajili ya jamii na vijana. Tukiondoka, Muhammad, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na tukirudi hapa tuje tuzungumze ni mipango, mikakati ambayo kwamba vijana mko nayo kuhakikisha kwamba kwanza, jambo la kwanza, wengi wanalegeza ule msimamo wao wa kutokwenda kuchukua kadi ya kura. Mipango ambayo kwamba mko nayo, ushawishi ambao kwamba mtautoa ni upi? Basi hata kama hatutafika hiyo milioni 5.8 ama hiyo milioni 6 wanayolenga, basi at least tupate hata kama ni nusu ya hiyo au milioni 3. Ikoje?
So mimi nitasema ya kwanza kabisa ni namna gani ambayo kwamba tutaweza kuwa engage ama kuwa persuade hawa youth kuchukua kura. Ya kwanza kabisa ambao mikakati tunaweza kufanya ni voters education.
Okay.
Kupeana education, kupeana elimu ku vijana kuhusu kwa nini ni lazima wao wafanye nini, waweze kuparticipate in the process of election. Ya kwanza hiyo.
Okay.
Tumeelewana? Kisha ya pili, wajua hii social media ni it's a very powerful tool.
Yes.
Umeelewa? Sasa pale tukiweza ku communicate na zile language za youth.
Oh.
Umeelewa?
Kuna language za youth.
Kuna language za youth tunaweza kucommunicate nao na wao wenyewe wana resonate nazo. Tumeelewana?
Ndio.
Hapo tutakuwa tumeweza pia we use youth friendly messaging.
Oh.
Vitu kama hizo katika social media.
For example?
Sasa tuseme tunaweza kutumia zile hashtags. Tumeelewana?
Zenu.
Kisha youth for something.
Za vijana.
Yani vijana, yani ile tu ulete, tuseme ulete ile hype.
Oh.
Ulete tu ile unakuja na slogan, yani bana inawezekana. Vipi inawezekana?
Amsha amsha.
Amsha sijui. Ama bana fire si fire. Unaona?
Oh, hiyo ya Kithure Kindiki.
Yani tuseme mfano yani. Something like that yani. Ushaelewa?
Nyinyi pia mwataka muwe na yenu wa mutende wa mutende wa mutende wa mutende.
Ushaona? Something yani catchy.
So what's lacking?
Ushaelewa?
Kama mzee kama Kithure Kindiki anaweza akaja na wa mutende wa mutende wa mutende, kama saizi rais ana yake Singapore, saizi yuemba Singapore.
Something Boss. Boss, vijana they are more creative hata wazee.
Nyinyi, but we are not seeing that creativity.
So now taratibu boss, taratibu. Njoo mos mos, njoo mos mos.
Manake saizi ukiniambia kitu ambayo ina trend sasa hivi na mpaka upinzani wenyewe ameshindwa na hilo jambo ni Singapore.
Kweli.
Singapore hii nchi ina trend.
Singapore, baada ya miaka 5, yani miaka ya kuja.
Umeelewa? Sasa mfano mimi mwenyewe mpaka jana hata nimeandika mpaka kwenye mtandao wangu wa Facebook kitu ambacho kwamba rais huyu ambaye tuko nayo ambaye anakiweza dhidi ya wapinzani wake ni kuchukua message moja akaizungumzia message moja akaisisitiza, akienda
Ame amplify. Story ni hiyo moja tu.
hiyo moja, hazungumzi sijui nini, yeye atakwambia ni affordable housing Singapore. Singapore mpaka hata makanisani na misikitini sasa hivi Singapore.
Anasema kama huamini wewe, you are not aligning with us, wewe kusonga kando.
Yeah. We songa kando. Sasa
Sasa vijana pia tukiwa na vitu kama hivyo, tutie tu kitu kimoja.
Yes.
Sisi tunataka representation yetu, tunataka representation, whether come rain come sunshine, this is what we need and we can do it.
Comes, yes.
If the uprise was there, tuli mobilize kwa nini? Kwa simu tu hapo bana, twende twende.
Mtandaoni. Mpaka mkaitwa watu wa kula chips na smartphone basi.
Sasa haina neno, hiyo ndio shughuli yetu, lakini it was there.
Yes.
They proved a point.
Yes.
Now it's time for us to come together. Ushaelewa? We come together and do what? Amplify hii energy ambayo tulionayo. Umeelewa? Kisha tuna haya mashirika ya youth led vijana hizi. Hizi
Moja hii tayari tuko nayo nurturing.
tuseme sasa kama Nurturing Stars hizi. Tuanze kupromote civic education, sio? Tuwaeleze umuhimu wa kupiga kura. Tuwaeleze bana, hii ukichukua itakusaidia vipi? Je, representation yako itakuwa vipi? Ushaelewa? Alafu wale wajuzi vijana ambao kwamba wajuzi wameingia katika hii nyanja. Kuna si lazima ati unakuwa leader. Wameingia katika hii nyanja. Pole sana, hii kidude inanisumbua. Naona yani inanipa tabu sana. Mazungumzo yamekuwa matamu, ushaona? So hawa Haya vijana tunakuja pamoja, we form like a youth baraza.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Tuelezane umuhimu wa hizi vitu na umuhimu na kama tumeidentify Salim ndio anaweza, twendeni naye mpaka mwisho, tushike.
Yes.
Yani this is the time now, sahihi ndio wakati ambao kwamba tulazimishe watu wachukue kura number one, na tuchague viongozi sisi wenyewe.
Sasa kuna swali hapa.
Ehe, bismillah.
A question to ask Mohamed Zuber.
Wow.
Anaitwa Shayef Aziz.
Ehe.
Nafikiri jina lake. I heard that you want sasa hii naisoma vile ilivyo, utapambana nao mwenyewe.
Vijana. Ehe.
Hii ni Dafrawi.
Ehe.
I heard that you want to stand for the Old Town MCA. Alihad, yeah.
Ehe, Alihad.
Having worked closely with grassroots initiative like Nurturing Stars Organization, what gaps have you identified in leadership and how do you plan to bridge them for the people of Old Town if
Elected.
Yeah.
Sio?
Kumbe hata
Haya, sasa namwambia
kwanza ngoja. Wow.
taratibu. Taratibu, taratibu. I have a very simple answer for my brother Shaif. Eh?
Yes.
Leo
Yeah. Leo.
nilipoanza kuzungumza, nafikiri Salim, nilikuambia tuko hapa kwa sababu ya vijana na kujua mambo ya siasa, youth and politics.
Ndio. Yeah. Now. Yeah, youth and politics.
And kwa sababu gani vijana hatuchukui kura na hizo vitu.
Yes.
Kunihusu mimi sasa Bilal, kunihusu mimi kuwa mimi
Ndio. Ndio. Kama
amesikia kama mimi nitasimama, namwambia ndugu yangu, the day that sitaki kujifunga, but the day that
Ndio. Hapo umekuwa mwanasiasa. Yaani kuanzia uje hapa, wajua kuanzia uje hapa uko straight, umenyooka.
nataka kuiweka
Hili swali limeulizwa kidogo, the day sitaki kujifunga, umeanza.
Sitaki kujibu, sitaki kujibu kwa sababu wajua, let me tell you, nakwambia tena, hii mambo ya internet haisahau, so sitaki niseme kitu kisha ije nipige. Ile siku nitaamua vizuri, yeye atajua, na hili swali lake litakuwa la kwanza kulijibu wakati huo.
Sasa iseme Kujibiwa wakati huo ukifika.
Sahi tuna 18 months. 18 months to make change.
You are a politician.
18 months to make change. Umeelewa?
Yes.
Sisi shirika letu linaendelea, tunafanya mentorship next year, tuna career day, tuna mambo mingi ya kuengage vijana.
Aha. Ndio.
Umeelewa? So sisi tutafanya wakati ikifika.
Lakini wakati wa kujibu hili swali, yeye atakuwa wa kwanza kupata.
Yeye ndo first, tena nimeweka na nitanukuu hapa kwa yeye ndo wa kwanza. Vipi, gaps gani nimetambua, kwa nini nimeona ni mimi Bilal naweza kuzitatua. Ushaelewa, si mwenzangu wakati ukifika.
Wakati
Asante Salim. Mwambie ndugu yangu Shaif, thank you very much, lakini this question will be answered at the right time and
when I have politician in my wanasiasa.
mwanasiasa in the making, eh? I am proud of that.
Sawa sawa. So wacha nikupeleke, kuna swali ambalo kwamba nilikuwa nimesema nitakuuliza. Nikupeleke Kwale. Asubuhi hapa nilikuwa nazungumzia zile taarifa dondoo dondoo za hapa na pale za mashinani huku, na kuna taarifa moja ikanigusa. So kuna vijana kutoka Kwale wameunda shirika hapa, halina tofauti kabisa na shirika hili la Nurturing Stars Organization.
No. Okay. The Nurturing Stars. Very good. Oh, it's a good news.
Ndo maana nataka kutafuta hiyo niisome tu vile ilivyo, alafu sasa ndo swali ilitokea hapo.
Okay.
Kikundi cha vijana kaunti ya Kwale kimeanzisha mpango wa Kenya Youth Unity in Diversity
Wow.
wenye lengo la kuhamasisha na kuwaelimisha vijana kuhusu umuhimu wa kushiriki kikamilifu katika mchakato wa kidemokrasia.
Demokrasia.
Mambo yenu haya nyinyi, yani nyinyi vijana mko hivyo kwenye kutengeneza hivi Nurturing Stars, hii nyingine Kenya Youth Unity in Diversity, hasa kupitia upiga kura ili kutumia haki yao ya kikatiba na kushawishi maamuzi ya uongozi wa taifa.
Si demokrasia.
Kwa nini Tuna hii ambayo tunazungumza hapa. Wewe ni board of, yes, Nurturing Stars Organization.
Nurturing Stars.
Tuna hii KYUID na ukitoka tayari hapa Mvita ukienda Changamwe iko nyingine bado ni ya vijana hivyo hivyo. Ukienda Likoni hapa kwa Mheshimiwa Mishimboko hivyo hivyo. Ukienda kwa Bedzimba huko, yani kwenye hizo sub county na hata kwenye ward hizo hizo utakuta huko huko mahali ambako kuna Nurturing Stars bado kutakuwa tena
Ziko, by the way ziko.
nyingi. Mbona hizi organizations, haya makundi ya vijana yako mengi, lakini wingi wake hatuuoni kwenye matendeaji? Kabla nirudi kwa Shaif Aziz, amerudi na swali la nyongeza.
Amelete tena. Ndo pale wajua hii maswali yetu ni si maswali ya ibuka. Ni maswala ambayo kwamba tumeshazungumzia. Malengo yako nini? Kuna watu shughuli yao ni kuunda hizi briefcase organizations so that they can get funding alafu waendelee na mambo yao.
Yes. All right. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kuna mwingine amechukua hiyo organization. Sasa tuseme labda sidhani, lakini nasema tu itakuwa imebuniwa organization kwa sababu ya period hii, kwa sababu period hii sasa kuna pesa mingi itatembea tembea, sio?
Yeah, yes.
Lakini kama lengo letu ni moja, malengo yetu sasa ni moja, kwa nini sisi tusije pamoja?
Ndio.
Umenielewa? Ni atoke youth leader wa Kwale, atoke, yani is a conversation that let's put it now that hizi youth led organizations zote tutafutane, tujeni pamoja tuzungumze, kwa sababu tutakapozungumza kwa sababu angalia kila mmoja anakuambia nini, anazungumza malengo ya nani? Vijana. Vipi vijana tutawapeleka mbele?
Mbele.
Ingine atazungumza ni unemployment, ingine atazungumza ni job creation. Sasa mimi nazungumza yale yale ambayo mimi na wewe tuzungumza. Mwingine atasema unajua vijana wana mental health problem, afya ya akili.
Afya ya akili kama Simba viongozi wao.
Mimi sikwambia kusema la ukweli, sisi tukikulia Ala Habib Salim, wewe ulikuwa kusikia mambo ya nini ya akili, mental health.
Labda ilikuwa tuwapuuze, labda ilikuwa
Mental health hii sasa hii imezidi mental health.
ni janga.
Wajua, the more information we have, the more sisi tunaendelea ku getting a lot of information, manake is poison pia. Sasa ndo haya yanatufanya, alafu vijana tuna expectation, we are not, we don't live in the reality.
Yeah.
There's a problem, we don't live in the reality.
Oh.
Wajua tuna ile khayale, wajua ile khayali yani hivyo.
The major problem.
Na kama kuzungumzia mambo ya vijana ni mingi, ni mingi. Sisi tumekuwa katika hizi mentorship. Okay, sisi tukifungua lengo letu sasa tofauti, mimi nitazungumza yetu.
Yes.
Tulipofungua lile shirika letu, nilikuambia tuliweza ku identify kwa vijana hawana role models, hawana wale mentors wanaweza kuzungumza nao.
Yes. Na kuwaelekeza.
Wajua kwa sababu wajua nyumbani inakuwa ile power of familiarity. Baba ni kama simba, mama amekuja chini. Ushaelewa? Lakini baba anakuja chini.
Mama akiwa simba, baba. Yes.
Hakuna ile moderation ati kumuelewa huyu kijana anayoyapitia. Na wanapitia mambo mingi. Hawa vijana tukiwaangalia kusema la ukweli, hata tukiangalia sisi tuzungumza mambo ya kura, tutayawacha haya ili tuweze kuwaweka hawa watoto sawa. They have a lot of issues, relationship issues, mamake ni single mother, wana problem na problem ya relationship ya hawa vijana, akili zao, anapendana na mtu, mtu hampendi.
Yeah.
Umeelewa?
Na yeye ang'ang'ani hapo hapo.
Na hapo manake nini, roho ime, you know.
Roho imependa.
So hapo hizo ni nyingi societal issues. Society inamchukulia huyu mwanamke sijui yuko vipi, mwanamke akitaka kuraise vitu ataka sisi saa hii nikikwambia in our organization kuna sisters wanakuja anakwambia mimi I have a passion to be a public speaker, lakini mimi wazazi wangu hawataki, wasema wanawake hawezi kusimama mbele ya wanaume.
Haya, sasa nije kuna maswali sasa yameanza kuja hapa.
Ni mingi hayo. Mtu asiniulize nasimama tafadhali.
Hapa mahali unapaogopa.
Hata siogopi.
Anasema plans za career day na mambo yaliyopangwa nao. Sasa hii nafikiri imeenda, hayo ni mambo ya mambo ya mengine, lakini tuje kwa huyu mwingine hapa anaitwa Mohamed Al-Surur, kama nitakuwa sijakosea.
Tutazungumza baadaye. Wa.
Mohamed Al-Surur.
Muhammad Al-Surur. Taka Saudia au nini?
Raising my question to Mr. Bilal. Umesema vijana need political mentorship ndio vijana wajue the direction wanachukua and to be political aware.
Yes.
Swali ni nani atawapa mentorship kama ni hawa the earlier generation wenye they may lead and guide them to the direction that will favor them?
Swali yake iko genuine, eh? His concerns are genuine.
Hata mi nimemwelewa.
Are very genuine. Sasa tunataka kuongozwa na wale ambao kwamba tayari they have failed us. Yes or no?
Direction wachukue kutoka kwa hao.
Sasa si lazima jamani tuchukue direction kwao. Sawa?
Unaichukua wapi?
Sisi vijana wa, ngoja taratibu. Sisi tu kuna vijana, sio?
Ndio.
Ambao sahihi wingi wanataka hizi elective post lakini wanajielewa.
Ndio.
Umeelewa? Wanajielewa. Mwanzo wakishajua right zao. Kwa sababu gani hawa watu they don't leave legacy? Wewe niambie. Leo umechukua kijana, unammentor, unamsukuma. Umeelewa? Kwa nini hiyo wingi hawataki?
Sijui.
Tuzungumze, yani ndo nasema hivyo, wingi kwa nini hawataki? Wataka each and every day wewe unarejea kwa?
Kwao.
Unarejea kwa, you have, yani returning point yako iwe iko kwao.
Iko kwao. Ndio.
So sisi ambao wale ambao tuko aware, wale ambao tuko aware, let's start the cause.
Mko aware. Yes.
Let's join hands, come together, start learning this. Na hutasoma kama hauko ndani.
Oh, umesikia?
Utasoma? Hautasoma.
Hutasoma kama uko ndani, hauko ndani. Maanake kusoma lazima uingie darasani. Na darasa ni ile la Bilal ambaye analizungumzia. Another one from Chicha. They are coming.
Nishajua ataka nini huyo, twende nalo.
Swali langu kwa Bilal, ako na dream gani ya 2027 baada ya kuona haya yote yanayotokea? Wewe una ndoto gani ya mwaka 2027 baada ya kuwa haya yote umeyazungumza, by the way, na hapo mi nimekupatia kongole.
Kweli.
Mi sisifi mtu akishaondoka.
Kweli. Kweli.
Nimekwambia umenyooka mpaka pale ulipoulizwa kuhusiana na kwamba kama ukaanza, lakini huko nyuma kote umenyooka. Sasa yote uliyoyasema kulingana na Chicha, wewe una ndoto gani ya mwaka 2027 baada ya kuona haya yote unayoyajua yanayofanyika? Ndoto yako ndio.
Mimi ndoto yangu kubwa ni kuona number 1 vijana ambao kwamba wanaojielewa. Nikisema wanaojielewa ni whenever we take steps, tunachukua step na malengo.
Yes. Oh, ndio.
Sawa? Malengo yetu yako clear, tunajijua sisi tunataka nini. I want to see that vibrancy in the youth.
All right.
I want to see a proper youth representation ya kisawasawa. Umeelewa?
Ndio. Nyingine?
Chicha atakunipeleka mahali niseme.
Wewe twende. Twende.
Muhimu. Nataka tu tuone vijana wanajielewa, alafu tufanye advocacy yao. Yani kuna mambo yao mingi ambayo kwamba tuweze kuaddress. Tupate ile representation ya kisawasawa. Si lazima niwe mimi.
Yeah. All right.
Umeelewa?
Si lazima uwe wewe, lakini representation iko ya kisawa sawa.
Si lazima niwe mimi. Si lazima niwe mimi. Iko.
All right.
Yes.
Nafikiri hilo
Mpaka hapo ni sawa. Na mingi, na mingi Sheikh Salim, kama kutakuwa kuna mtu yoyote, manake my slogan is very simple, I have a dream.
okay. Yes.
And a lot of people ask me, what is this dream, Bilal, you are talking of?
You have a dream.
I have a dream.
Na wewe si yule nani yuitwaje?
Mimi si Martin Luther King, eh?
Ehe, Junior.
Lakini mimi nimeweza nini vile kuchukua yale ambayo kwamba Martin Luther King alikuwa anayo, nimeweza kukopi, nikaweka kwenye baadhi yao, nikaweka kwenye akili, because he had a dream of a great America.
Baadhi yao. Oh.
Umeelewa? Mimi tu niko na dream yangu ya pale mahali ninapotoka.
All right. So nimekwambia hapa leo pamechangamka.
Yes. Ni nzuri, twende nalo.
Moja ya misemo yako Bilal ni "Old town problems need old town solution."
Yes. Old Town solution. Nini hiyo?
Do you think you are fit as the solution for Old Town? If yes, what are you doing about it? That's bado ni Chicha.
Mbona lazima?
Na mimi unajua hata mimi hata siyajui.
Ni sana, anasema.
Sasa kumaanisha kuna watu wanakujua.
Najua. Angalia. So wote wananielewa na sikuwa si mgeni kwa haya mambo.
Yes.
Ushaelewa? Yes, Old Town problem ni Old Town solution.
Yes.
Ni kwa sababu ni slogan yetu, yani kwa sababu ni kubwa, ni Hii si hii ya Old Town Problem, Old Town Solution si ya kuzungumzwa hapa kwa sababu si ya mada ya huku, yani ya haya ya leo haya, umeelewa?
Na hiyo ni slogan yako. Na hilo neno unalitumia ya watu wa Old Town. Basi nilitoka kitambo. Oh. Oh, si mada ya leo. Ah, ina siku yake hiyo.
Lakini if it's to think that I am fit, yes, I am fit.
Yes. Oh.
I am, if it's to think, yes.
Now you are talking.
If it's to say that I am fit, yes, I am fit.
Now you are talking. You are fit.
I am fit, I am capable. Why am I capable? I have started an organization for 2 years only.
Oh.
This organization sahi inaenda for 3 years. Tulikuwa tuko wingi, lakini tumebaki watu watatu.
Huh?
Tulikuwa wingi katika organization, lakini tumebaki watu watatu viongozi.
Uh-huh. Oh.
Ni mimi, Samir na Dr. Nur.
All right.
Na pale mahali tumeanza shirika mpaka tulipolifikisha, it needs a lot of hard work, it needs persistence and it needs that passion.
Ndio.
So we have that passion, we have that passion for young people. Yes, when given a chance to represent my people, I will never shy on.
Oh.
So kama kulikuwa mtu ana doubt ya kuwa Mohamed Zuber Ahmed, how Bilal aka Bilal Jokia will shy off to represent his people, then pole sana.
Bilal aka. Yes. You are not going to shy.
Yeah, I will not shy on.
Okay, so, tukimaliza kabla utoe pia parting shot, lakini hili swali na umezungumza hapo nyuma, lakini sehemu kubwa ya siasa za hii nchi na siasa barani Afrika ni senti, ankara, fedha, na sehemu kubwa ya vijana, wewe ukiwemo, sisemi una senti, lakini sehemu kubwa ya vijana umetaja, ukitaka kuwa MCA sijui milioni
Si mimi nimetaja, si mimi.
wamesema mbunge sijui milioni 100, gavana milioni 300, hata pengine milioni 500 inafika, urais huko ndo kabisa. Siasa kwenye hii nchi ni senti, na I believe 90% to 95 of the youth hawana hiyo senti. Is it possible?
It is. It is possible.
How is it possible?
It is possible tena vizuri sana.
Yes.
Ya kwanza ni kuchange mentality ya yule anayesema kuwa mimi lazima nikichukua nikupigie kura nitakupa senti.
Senti.
Na vipi mpaka mwanzo ufanye nini?
Oh, kwa hivyo
Mimi siwezi. Wajua kwa nini watu wanachukua, yani mtu yuona afadhali tu apewe pesa amalizane na yule mtu kwa sababu wajua hakuna development, because these are things that have been recurring. Sawa?
oh, yeah.
Sahi hatuna haja to cry on spilt milk. Maji yashamwagika hayazoleki.
Hayazoleki tena.
Tuangalie haya ndugu zangu. Ndiposa nasema tuna mashirika mingi ambayo kwamba yafanya nini? Yafanya hizi civic education.
Yes.
Basi hawa voters ambao tulionao si vijana peke yake, mpaka wazazi wetu. Ndio nikakwambia one of the influence ni parents. Mpaka hawa si gora moja ya leso ama upawe biriani ama urukeruke.
T-shirt.
No. We can change this mentality. The only thing, wallahi mimi nasema vijana, they are a powerful tool of this nation. The only thing is we need that direction. Na direction itatoka wapi boss? Direction itatoka kwetu sisi wenyewe. Wale ambao tuko aware, tuache binafsi, tuache founder syndrome, tuache kuonekana sisi kwa sisi, ubinafsi. Yani wewe wataka tu wewe ndo you have to command others, uonekane wewe tu, haitakani hivyo. Boss, njoo, let's complement each other. Boss, wewe unao skills ya leadership, we give you that.
Yeah.
I am good in finance, let me do that.
All right.
Ushaelewa?
Good.
So if we complement each other bro, tutafika mbali. Hakuna mtu yoyote atatuambia chochote.
Oh.
And hata shilingi. Mimi nakumbuka kuna yule sijui ni senator ni MP alienda baskili.
Na baiskeli ni kutoka ni Meru kule.
Ando Mombasa ufanye hivyo na baskili.
Haiwezekani.
Tunaweza, lakini tunaweza jamani. Hiyo mimi I have that dream that we can.
Eh? Oh.
Yes, we can do it.
Ah.
The only thing is kuna kitu nataka kusema, lakini wajua tofauti ya vijana siku hizi.
Uh-huh.
Kuna yule ambaye kwamba anajituma, anajua malengo yake, ukamwona maskini hata shilingi 6,000, 5,000 atafanya kazi mpaka afikie pale anapofika. Akasema ndo wale tunasema huu ni mchopii, yajisikia, yajiona yeye yajua, lakini anajua malengo yake.
Ya malengo yake, yes.
Lakini kuna wale ndugu zetu ambao kwamba wataka tu kukaa, ukae Tukaambiwa ngoje maembe yateremke.
Yaanguke.
Alafu sasa kuna sisi wengine ambao kwamba kazi yetu ni kufisha morali tu. Mfano, nyi Waswahili mtafika mali, hamfiki mali kokote.
Oh. Nyi wenyewe wavivu.
Huyu menta, we mwenyewe ni mvivu. We ya kuingia tu. O, mimi ni mvivu.
Oh.
Factory yafanya kazi hapa. Haya, subconscious mind inaenda kwa conscious, conscious inakwenda kwa universe.
Ishachukua
Kwenda kwa universe, angalia kuna verse kwenye Qur'an yasema wa atakum min kulli ma sa'altumu, tutawapa yale ambayo kwamba mutaka nyinyi.
ambayo kwamba mwataka nyinyi, mnayoyaomba nyie ndio tutakayowapa.
Munaotaka nyinyi. Nyinyi mnayoyaomba. A simple example I will give you, Salim. Katika akili yako umeweka, leo sijamuona Bilal siku nyingi. Mara Bilal anatokezea. Wewe utasema ni, afadhali ningeomba pepo ungepata. Ama hatujawahi kusikia maswali.
Yeah.
Sasa it's very simple. This is how hii ndio ninio inavyo work, that what you desire ndani ya ninio yako ina So mimi as Bilal, I have that dream that one day we tutainuka sisi kuwa hatutataka haya mambo.
Ndicho kitakacho
Yes, sitaki handout. Mimi naenda kuvote kwa maono, naenda kuvote mtu ambaye kwamba ana ari na ana azma ya kuinua jamii yetu economically, mentally na to empower resourceful, kila kitu.
jamii yetu. Resourcefully, educationally, kila kitu magically.
What you think, there is no magic, boss. Magically nini? Wewe ufanye kazi
Si ni maji. Nazungumzia magically, maji.
oh, magically of water. Haya, asante sana.
Okay, kuna swali hapa. Nafikiri hili ndo litakuwa la mwisho, alafu tupatie parting shot yako.
Parting shot, eh?
According to Mr. Bilal's words, amesema the root of the causes within youth ni wazazi. So hata tukiwapa hawa vijana political mentorship, wazazi washaweka kasumba mbaya kwa akili za vijana, tutakuwa hatuendelei mbele. Sasa tutaanzia wapi kufanya mentorship? Ni kwa wazazi au vijana? Na kama ni wazazi, nani atawamentor?
Sawa, very good. Civic education yaanza wapi? Civic education ni ya nani? Ni ya vijana peke yake?
I don't think so. Ni ya kila mtu.
Ni ya kila mtu, sio?
Yes. Yeah.
Tunao mashirika ambayo kwamba shughuli yake ni hiyo. Sasa no, si ya kumentor wazazi, ya kutoa civic education ya kwa watu.
Ya kumentor wazazi. Hao wazee kwa watu. Utakusema wazazi.
IEBC have wewe wataka kunipeleka mahali ambapo kwa
Ulianza na wazazi, sasa hivi wasema jamii.
No, nimesema most, no.
Okay, yes.
Pale nikikwambia kwa most of the influence comes from parents.
Parents, wazazi hapo. Yeah.
Because you, sasa mi naanza kusikia wapi? Mi najua mwanasiasa kweli kwako. Mi naanza kusikia wapi siasa?
Manza nikapige kura mimi.
Mi nakaa tu mimi kapiga kura, mama nakaa tu anywa chai. Ah, kiongozi gani we bana, ati tumpigiwa twenda sisi twende kusikiza tu, tukishasikiza tumwatie haya yote hapo, bora tupate 500, tushajua mambo yetu, siku ya tuendelea.
Ana maana.
Yajengeka, yajengeka. So then umeelewa?
So, okay. Yeah.
So where to start?
Hiyo mentorship.
Where to start? Ni tupate mashirika ambao kwamba ni expert, kisha yawe tunakuja tukiwa katika kila wakati wa kura ikifika. Najua zile Electoral Commission huwa wanatoa watu ili waweze
Kuelimisha jamii.
kuwaelimisha jamii tujue namna gani
Umuhimu wa kupiga kura, umuhimu wa kadi ya kura.
Lakini sasa isiwe tu karibu, isiwe tu karibu, manake heka heka ni nyingi. Nani atakusikiza? Na kuna mahali watapata shilingi 500.
Ni ngumu kusikizana.
Sahihi hii vile ekonomi yetu iko, shilingi 500 yenyewe is so valuable.
500 bro.
500 yenyewe iko valuable. Kuna watu hawapati, ndugu yangu, kuna watu hawapati jero, shekhe, na it's not a joke out there.
Jero wasema. It's hard.
It's very hard. So mimi mambo ya itwa nini vile niende kakusikize wewe ati kura sijui nini nini, wakati bana nitakuja kuna mtu atazungumza na mimi na maneno yake pia nimwatie yeye mwenyewe, umeelewa?
Okay.
So vijana tuamueni what we need, la sivyo tutakuwa na conversation hizi kila siku, youth and politics, bana tufanye hivi. Sahi tuzungumzeni tukitenda, kusema na kutenda, si tuendelea tu kusema na kutenda.
Na kutenda.
Na kuna point moja imekuja kwangu mimi, wakati tukisema tuingie ndani vijana, I want to compliment, sitaki kuwa kichuzi,
Wewe hutaki kuwa kichuzi wa mtu.
lakini nataka ku compliment leaders wale ambao sahihi tunao. Look like Abdulswamad Sharif Nassir, Governor Abdulswamad Sharif Nassir, kuhusu vijana tu, Alimempower ambaye ni waziri sahi Amado.
Ala. Yes.
Alimempower, alikuja naye, alitoka naye kuanzia ubunge mpaka akaingia naye.
Kwa PA yule.
Alikuwa PA wake.
Yes.
Sio? Alitoka kule akaja naye mpaka hapa, sasa ni waziri.
Disclaimer ni kwamba hutaki kwa kichuzi.
Umeelewa?
So hapo yes.
Sitaki kwa kijuzi kwa sababu mtu akasema oh, ulikuwa wazungumza vizuri sasa uwataja. Mimi nataka tu kuonesha look, yani viongozi wakitaka kumenta wanaweza.
Hii ni mfano tu. They can.
Leo haya tuje tuangalie kwa Badi Jomvu, Hamza Kombo.
Yes. Oh.
Hamza Kombo is the youth leader sasa.
You've been around so long, my friend.
Toka akitoka wapi? Haya. Ne? Haya. Hamza Kombo yuko pale. Haya, tukitoka tukiingia kwa Likoni kuna Luba.
Likoni.
Luba amekuwa for a long time na Mishi Mboko.
Wewe.
Look, vijana wetu wako sawa. Kienda Changamwe, kuna Mwinyi, kuna dada tunamuita pale bonge la dada yuko hapo, she's there, lakini mentorship.
Ndio. Kwa mzee Omar Shim. We. Yes.
Tukija kwa Mohamed Sud Machele, niko mimi wa kwanza, yuko Ruben.
Ah. Oh.
Vijana, look, watu wako.
Mko hapo nini? Yeah.
So kiongozi akitaka kukumenta na wewe na alafu pia kitu Salim, tuambiane ukweli.
Ni we mwenyewe tu akili yako imenyooka. Ndio.
Nataka vijana tuambiane ule ukweli.
Ukweli. Yes.
Kama hutajituma, mimi leo hii kusema la ukweli, pale ofisi ya Machele, kama mngewa mimi ni zumbukuku, sijielewi, mi niko tu, wafikiri niko tu, kuna mahali Salim mimi kiongozi ataniona.
Wewe ni zwazwa.
Lakini leo heshima itapatikana is because I am looking after my community.
Tuta.
Na kila politician ataangalia nini, kama wewe ni asset or liability. Hakuna mtu yotaka, hata wacha politician, hata mfanyikazi wako, not mfanyikazi, your employer ataangalia nini?
Wewe kama ni asset ama
Ataangalia are you an asset or liability. Kama wewe ni mzumbukuku.
ondoka pang'are
Vijana tujitumeni. Hii story ya kutaka ma forex na kutaka pesa haraka, hakuna siku utaweza kuunda mali kwa haraka.
kwa kufumba na kufumbua.
Taratibu boss. Leo tuko hapa, kesho kuto unapanda, ujaza kibaba.
Pole pole. Ni haba na haba unadundukiza.
Na lazima utumike. Kama kuna mtu hataki kutumika basi urongo, lazima utumike.
Mimi sijui kama kuna kitu kinaitwa kutumika.
Mimi lazima utumike, yani kikazi. Look, you have to go round.
Oh.
Before mimi starting my own company, nifanye kazi ambayo nafanya insurance na clearing, ilikuwa mimi namfanyia kazi mtu. Na wewe wajua kufanya kazi mtu ni namna gani.
True.
Siku ile akiingia na muda ankorofishana na mke wake, wa kwanza ni wewe. Pesa kuna loss ni wewe.
Wewe.
Wakati wa profit hata hakujui. Mwanzo ukienda kwake kumwambia we have made profit, akwambia hakuna pesa. Kwa I have paid taxes, I have paid everything. Lakini nimetumika nikajua hapa na nilikuwa na malengo. Vijana hatuna malengo. Hatuna malengo.
Umesadiki mwenyewe kwamba vijana hamna malengo.
Hatuna malengo. Hatuna malengo.
Yes,
Ona hii mahali yako.
malengo.
This Once usiruke ruke bana, madamu wewe umesema, madamu umesema mimi nataka kuwa kiongozi, fix yourself there.
Focus. Acha kuwatembeza mahindi, unatatarika.
You want to be someone in life that you need to help people, fix yourself there. Na Mungu, angalia, wacha nikwambie. Waona wewe sasa tuseme umepeleka application mahali, uka apply position zote. Ume apply position zote, jamaa akaja kuangalia, ambia huyu jamaa ni mpuzi nini? Ana what is wrong with him?
Akili yake.
Ame apply kila kitu, hawezi kustick. Na kwa Mwenyezi Mungu ni hivyo. Wewe watatiza upeo wa universe, watatiza universe yenyewe haijui itakupa nini. Leo wataka kuwa politician, kesho wataka wewe huyu politician you start criticizing, kesho kutwa wataka yani you want jack of all trade baba, huwezi.
Oh.
Focus, ukifocus naye Mwenyezi Mungu atakubariki.
Okay. Parting shot tukienda.
Parting shot yangu ni very simple. Youth power is equals to country power. On your vote, on your future
Youth power.
is equals to country power. On your vote, on your future, my brother. My name is Mohamed Zuber Ahmed, najulikana kama Bilal Jokia. Na sikusema ya mwisho, mimi pia ni master of ceremony.
Owe ni MC.
Thank you very much.
Oh yes, tumekuwa naye hapa Bilal Joka, Mohamed Zuber Ahmed, ambaye sasa hivi amefunguka mpaka akasema pia yeye ni mshereheshaji MC moja shupavu. Kwa hivyo ni miongoni mwa wale vijana ambao kwamba wanajituma. Umemsikia hapo kwa muda mrefu tu. Na hiki kipindi cha pili maswali yalivyokuwa yanakuja sasa akakakamaa. Pale mwanzo mwenyewe alikuwa tunapiga stories za Mkanyageni pale. Na sasa hivi kipindi cha pili ameamua hawa wamekuja na nondo, akaanza kukaza nati, vyuma vimebana. Anyway, asante sana, nafurahi kwa kuja kwako.
Shukran sana, shukran sana.
Na wale ambao kwamba wamekusikiza pasi shaka wameelimika. Mimi napenda kusema kwamba kama imegusa, imegusa.
Kweli.
Kama haijakugusa umeamua tu isikuguse.
Tu isikuguse, ni kweli.
So asante sana kwa kuja.
Thank you very much, Salim. Thank you for having me today.
Tukikuhitaji tena wakati huo huo 18 months.
Mimi niko tayari. Wakati huo pia mimi niko ready. 18 months. Tumebakisha 18 months.